Okay, basi leo tunamalizia episode ya 19 ya Mashine Safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Na tuliishia hapa wakati Yeoni anamuuliza shamani mkuu kwamba afanye nini ili aweze kumlinda mfalme na pia aweze kujilinda yeye mwenyewe. Na hili ni swali ambalo shamani mkuu anakosa majibu. Basi upande wa pili tunamuona mfalme anapewa dawa maana hali yake sio nzuri sana. Na dokta anasema kwamba hii dawa itamsaidia afya yake kuweza kuimarika kwa haraka. Na baada ya mfalme kunywa dawa, kuna taarifa inafika hapa. Basi Enuchi anainuka, anaenda kupokea hiyo taarifa. Sasa Enuchi anapopewa taarifa anashtuka. Nini shida? Enuchi anasema unajua nimekuuliza swali, niambie nini shida? Shamani Wall amekamatwa na ameshawekwa gerezani, anasubiria adhabu ya kifo. Na hii taarifa inamshtua mfalme, adhabu ya kifo tena? Haya bana, upande wa pili huku tunamuona Prince Kim amejiandaa na safari. Yaani mtaalam kama kawaida yake, akifeli jambo anasafiri. Kwa hiyo hapa anaagana na mfanyakazi wake. Sasa anapotoka nje ili aweze kuanza safari, anakutana na Junchuli. Junchuli, nini kimekuleta tena hapa? Kaka, shida imetokea. Dada Uli. Mtaalamu anashtuka lakini anapotezea. Anasema samani, nina safari ndefu sana mbele yangu. Mtaalamu anaondoka. Junchuli anasema ameshapelekwa mpaka jela. Kaka, kwani hauwezi kumsaidia? Kaka, msaidie mara moja tu, mara moja tu, eh? Hiyo kesi mimi hainihusu. Mtaalamu amekataa kusaidia bana, amechoka. Binti anajiuliza anafanyeje sasa hapa. Wakati huo upande wa pili huku, daise, ile ile sehemu ambayo Ari aliteswa, leo tena binti Yeoni anakalishwa pale pale. Na watesi wa Ari ndio watesi wa binti, yani watesi ni wale wale. Hawa ni watu wenye vyeo vyao bana. Hata kama hauna hatia utakuwa na hatia tu, upende usipende. Hatari hatari. Yeoni anakaza roho bana, inabidi ajikaze sana hapa, maana mateso ya hapa ni ya moto, sio poa. Lakini mzee anapomwangalia binti bado anajiuliza, mbona kama nilishamuona sehemu? Huyu binti nilishamuona wapi? Kumbe ndio huyu. Kwani unamfahamu? Ndio. Juzi kati hapo mtaani nilizingwana naye. Sasa mzee kusikia hivi, na yeye anakumbuka kwamba inawezekana ndio huyu binti ambaye alikuwa anakimbia na mfalme siku ile. Akajua basi hapa mfalme achomoi, hapa mfalme kapatikana. Na muda huo huo mfalme anaingia bana. Yaani hapa mfalme leo, huu mtego sidhani kama ataweza kuuepuka. Anaingia anafoka, mnafanya vitu gani nyie? Binti anasikia sauti ya mfalme hiyo bana. Mfalme amekuja kwa ajili ya kumsaidia binti. Binti ameficha uso wake, hataki hata mfalme amuone, bila ya kuomba ruhusa kutoka kwangu. Ni nani aliyetoa hukumu ya kifo? Waziri mkuu anasema kuna watu wengi sana hapa mfalme. Kwa nini tusiingie ndani ili tuongee vizuri? Sasa mfalme ana hasira, lakini lazima atumie akili. Hatakiwi kukurupuka, na endapo akikurupuka hataweza kumsaidia binti, maana hata mfalme pia yupo chini ya sheria. Labda aamue kuwa dikteta, lakini tofauti na hapo lazima afuate sheria. Sasa anamwangalia binti kwenye kiti, amefungwa kamba na nini, yani moyo wake unamuuma. Anatamani hata atoe amri kwamba mwachieni, mimi ni mfalme, lakini lazima atumie akili, maana hata maadui zake wanatumia akili na wanajua kabisa kwamba mfalme hawezi kukurupuka hapa. Haya bana, mwisho anaingia ndani ili waweze kuzungumza. Mnaanza uchunguzi wa kumtesa mtu bila kuomba ruhusa ya mfalme? Ndiyo mtukufu, yule mwanamke hajazuia tu usiku wako mzuri, bali pia amezuia amani ya kesho ya nchi yetu. Amezuia kupatikana kwa mrithi wako, mfalme anayefuata. Ndiyo maana tukaamua kumwadhibu bila ruhusa yako. Unachokisema una ushahidi na unachokisema? Japokuwa hakuna ushahidi wa kuonyesha ana hatia, lakini pia hakuna ushahidi wa kuonyesha kwamba hana hatia. Kwa hiyo ili kuweza kupata ukweli, ndio maana tukaamua kuanza kumtesa. Kama ni kweli amefanya hivyo, nitamhoji mwenyewe. Huwezi kufanya hivyo mfalme, wewe ni mfalme wa nchi, utamhoji vipi Shamani? Ina maana mmepanga kupinga kila amri ninayowapatia. Sasa mzee anaingilia kati, anasema sisi hatuwezi kupinga amri ya mfalme, lakini kitendo cha wewe kutaka kumhoji huyu binti kitawakela sana wananchi na wasomi wa nchi hii. Kwa hiyo ili kuweka mambo sawa, Wewe kama mfalme unatakiwa ukae mbali sana na hii kesi. Kwa hiyo tunakuomba tuachie sisi hii kesi, maana ukiing'ang'ania wananchi watakufikiria vibaya. Aisee, mfalme amekamatika tena yani. Anarudi chumbani kwake ana hasira. Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe! Baba mkwe anampiga chenga mfalme kama Pele yani. Yaani haelewi aende au abaki. Anabaki anashauriwa na Enuchi tu kwamba usiende mfalme. Sasa mfalme naye amechanganyikiwa, anasema nisipoenda binti atakufa, maana yule binti namjua, hawezi kukubali kuniweka hatarini. Enuchi anasema kama ukienda mambo yatakuwa mabaya zaidi, utajiingiza kwenye hatari na binti pia utamuingiza kwenye hatari kubwa zaidi. Yaani mfalme anashindwa, anafanyeje? Na Enuchi anamwambia kwamba huu ni mtego kwa ajili yako. Wale hawajali kuhusu ule shamani, wanakutaka wewe. Ina maana lengo lao wanataka ufanye maamuzi ya kukurupuka. Kwa hiyo endapo mfalme akijaribu kumsaidia binti atajikuta amepoteza kila kitu. Kwa hiyo njia pekee ya kumsaidia binti ni kumwacha ajisaidie mwenyewe. Haya bana, upande wa pili huku binti ameanza kuteswa. Wanampiga kweli kweli yani mpaka damu zimetoka. Yani mateso sio poa. Anapigwa na mbao kwenye miguu mpaka damu. Yani mtu unateswa mpaka useme uongo, mpaka ukubali kosa ambalo haujafanya. Sasa baada ya muda kidogo mzee anazuia, anataka amuulize maswali. Yani kiufupi anataka aone kama atakubali. Atakubali makosa ambayo sio yake au ataendelea kukataa. Sasa mzee anamwambia binti kwamba nakupa nafasi nyingine. Unakubali kwamba ulimroga mfalme au unakataa? Binti anasema hata kama ukiniuliza mara ngapi, jibu langu litakuwa moja lile lile. Mimi sijawahi kumroga mtu yoyote yule. Sasa mzee anamsogelea binti, anamwambia kwamba nilikupatia jibu la kuokoa maisha yako, lakini naona umechagua kifo, na kama hilo ndio chaguo lako, siwezi kukusaidia. Basi mzee anatoa oda kwamba huyu binti anatakiwa ateswe mpaka akubali, mpaka aseme ukweli. Aisee, kwa hiyo mateso yanaendelea tena. Sasa upande wa pili huku tunamuona shamani mkuu amekuja kwa Queen Dawaga, anamuomba amsaidie kuokoa maisha ya Yeoni. Anamwambia kwamba yule binti hana uwezo wa kumroga mtu yoyote, ni kesi ya uongo. Queen Dawaga anamuuliza, mimi nitakuamini vipi? Maana tokea muda mrefu mfalme alikuwa anafahamu kuhusu uwepo wa hirizi, lakini wewe ukanificha, haukuja kuniambia. Shamani mkuu anasema sikufanya makusudi, nilikuficha maana sikutaka uwe na wasiwasi. Kama ulikuwa unafahamu kuhusu hili jambo, kwa nini uliruhusu mfalme na binti yako waendelee kuonana? Au ulitaka mtongoze mfalme ili kusudi kupitia mwanao wa kiroho na wewe uweze kupata mamlaka? Shamani mkuu anasema ina maana mpaka leo bado hauniamini, na huo moyo wako mweusi huo, ni binadamu gani ambaye anaweza kukuamini? Shamani mkuu anasema ina maana tuliyoyafanya yote miaka 8 iliyopita, kumroga mpaka kumuua yule mtoto, bado hauniamini? Kama hauniamini, kwa nini ulinichagua mimi? Kwa nini ulinichagua mimi kufanya kazi yako chafu kama ile? Yaani siamini. Wewe ni wa kunifokea na kunitishia mimi? Shamani mkuu anasema nimekuwa mwaminifu kwa muda mrefu, nimefanya kazi zako chafu nyingi sana, lakini leo unashindwa kunisaidia kuokoa maisha ya binti yangu mmoja tu. Nini? Kwa kuwa maisha yake yapo hatarini, nimebakia sina jambo lolote lile la kuogopa. Kwa hiyo kama usiponisaidia leo, nitaenda kumwambia mfalme kila kitu na mipango yako yote itakufa leo. We mwanamke, si unafahamu ni kitu gani ambacho kitakukuta wewe endapo mfalme akiujua ukweli wa kile ambacho ulikifanya miaka 8 iliyopita? Aisee, Queen Dawaga kaishiwa pozi, alafu anasikia mama, mfalme amefika. Inabidi ampokee mfalme, na hapa inabidi aigize kama vile hamna shida iliyotokea. Lakini tayari tumbo joto. Na shamani mkuu anashuka chini anamsalimia mfalme kwamba mimi ndo shamani mkuu na kusalimia mfalme. Shamani mkuu ninayemfahamu mbona ni tofauti? Anasema kwamba yule alikuwa ni wa muda mfupi tu, mimi niliondokaga, lakini sasa hivi nimerudi tena, kwa hiyo nimeichukua nafasi yangu tena kama shamani mkuu. Mfalme akaona okay, sawa, haina noma, maana hana shida naye huyu, shida yake ni Queen Dawaga. Kwa hiyo anasogea mbele ili wazungumze. Na baada ya mfalme na Queen Dawaga kukaa chini, Shamani mkuu anaaga, naomba niwapishe, mimi naenda mama, na naomba unisamehe sana. Yaani leo kwa mara ya kwanza shamani mkuu amemchallenge Queen Dowager kwamba katika hili hapa liwalo na liwe, yaani utamsaidia binti au tunaanguka wote. Alafu binti anapona. Sasa huku ndani mfalme amekuja kumwomba msaada Queen Dowager. Yaani mpaka Queen Dowager anashangaa, wewe una shida gani leo mfalme? Anasema bibi, nakuomba sana uwaambie waache kumtesa binti kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Kwa hiyo nakuomba uzuie hili jambo. Kwa nini unakuwa hivi mfalme? Usiniambie kwamba una wasiwasi kuwa yule binti anaweza akaumia. Usiniambie kwamba uvumi na usikia ni wa kweli. Umeshampenda yule binti ambaye ni shamani. Kwani bibi, mimi si mwanaume? Japo nilimpenda yule binti, ni hisia za muda mfupi tu. Maana mfalme wa nchi, siwezi kupendana na binti ambaye ni shamani. Hilo nalifahamu vizuri sana. Queen Dowager anasema vizuri sana. Naona kumbe akili zako bado zipo, nikajua tayari umeshachanganyikiwa, yani ushapenda. Mfalme anasema hapana, ni vile tu ambavyo sitaki ya mambo yawe makubwa zaidi. Maana kama hii kesi ikiendelea, habari zitasambaa kila sehemu, na kama mfalme itakuwa ni aibu kupata skendo kama hii kwamba mfalme alikuwa na mahusiano na shamani. Kwa hiyo nakuomba bibi, unisaidie hili jambo mara moja tu. Yaani leo mfalme amekubali kujishusha ili kumsaidia binti, maana hakukuwa na njia nyingine. Kama angekurupuka tu angeharibu mambo zaidi. Kwa hiyo hii ndio njia pekee iliyokuwa imebaki kumtumia Queen Dowager kushindana na waziri mkuu. Sasa upande wa pili huku binti bado anateswa, yaani mpaka aseme uongo, akubali makosa ambayo sio ya kwake. Mzee anamwangalia binti yupo hoi, anamwambia acha usumbufu binti, na kuuliza mara ya mwisho, ni kweli ulimroga mfalme? Lakini binti bado anasema hapana, sio mimi, sijamroga mfalme. Yaani binti amekaza, amekataa kabisa kukubali uongo. Basi mzee anatoa amri waendelee kumtesa, lakini ghafla anaingia Prince Kim na anasema nimekuja kuthibitisha kwamba binti hana hatia. Mzee anabaki anashangaa, Prince Kim tena? Sasa mtaalamu anasogea karibu, anasema muda ambao mfalme alizidiwa na kuanguka, huyu binti nilikuwa naye kwenye nyumba ya mashamani. Hawa watu wanashtuka, hii ana maana gani walikuwa naye? Prince Kim, kwa nini unaongea maneno hatari kama hayo? Maneno hatari? Mtu kama wewe kuwa na ukaribu na shamani, watu wanaweza wakakufikiria vibaya, wakahisi mmeshirikiana kumloga mfalme. Na kwa nini muwe na mawazo mabaya kama hayo? Kwani mwanaume na mwanamke hawawezi kukutana kwa sababu nyingine tofauti na kupanga uasi? Au wewe hujapitia ujana mzee? Sasa kwa nini ulikuwa na huyu binti kwenye nyumba ya mashamani usiku? Mbona jibu lipo wazi? Mimi hapa mimi ndo niliyemuomba aje. Sasa binti anadakia, anasema kwamba huyu mtu aliokoa maisha yangu miaka ya nyuma, kwa hiyo nilimuita ili nimshukuru. Lakini pia maisha yangu ya ushamani yamekuwa magumu sana siku za karibuni, kiasi kwamba nimekuwa nikitamani kutoroka. Kwa hiyo jana usiku nilimuita pia ili nimuombe atoroke na mimi, lakini sikuwa najua kama huyu ni Prince. Maana kama ningejua nisingemuita aje. Kwa hiyo huyu mtu hana makosa yoyote. Aisee, binti anamtetea mtaalamu mbele ya kila mtu. Naamini hii inatosha kuthibitisha kwamba huyu binti hana hatia. Kwa hiyo mwachieni huru haraka. Aisee, na wakati huo huo mzee anapewa taarifa kwamba anaitwa na Queen Dowager. Mpo wake anamuita, kimeshanuka huku na huku. Anapofika Queen Dowager anamwambia kwamba shamani mkuu amesema huyu binti hana uwezo wa kumroga mtu, na pia Prince Kim amethibitisha kwamba binti hana hatia. Kwa hiyo unaonaje umwachie huru hata kama hana hatia kuhusu uchawi? Vipi kuhusu kosa la kumtongoza Prince? Kwa hilo kosa tutamfukuza mbali na mji mkuu wa kifalme, maana hata hivyo tunamhitaji akae mbali na mfalme. Kwa hiyo mipango yetu haijaharibika, na pia tumeipata karata nyingine ya kucheza. Karata nyingine ya kucheza. Haya mahusiano kati ya Prince na Shamani. Au umesahau namna tulivyomwangamiza Prince Winseong? Queen Dowager anasema hii ndio njia ya kumwangamiza Prince Kim mazima. Kwa hiyo hamna kilichoharibika. Haya bana, mipango ya magaidi ni mipango ya magaidi au sio bana? Basi usiku unapofika, binti akiwa selo anayasikilizia maumivu makali, na muda huo anatembelewa na Prince Kim.
Mtaalamu anamwangalia binti, aisee, binti ana hali mbaya. Sasa binti anamuuliza, kwa nini umekuja tena huku? Nimekuja kukupa njia ya kuishi. Waambie mimi ndo nilikutongoza wewe na sio wewe ulinitongoza mimi. Japokuwa bado utaadhibiwa, lakini adhabu yako itakuwa ndogo zaidi. Alafu mengine yote niachie mimi. Binti anasema hapana, siwezi kufanya hivyo. Hautafanya hivyo. Kwa nini? Wakati unahojiwa ulikuwa radhi kusema uongo, lakini ninachokwambia useme mimi sio uongo. Nitatafuta njia ya kuokoa maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo usijihangaishe kwa ajili yangu tena. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kuishi maisha yangu huku nadaiwa fadhila na shamani. Kwa sababu ulisema uongo kwa ajili yangu, basi na mimi unafikiri nilisema uongo kwa ajili yako? Haukusema kwa ajili yangu, nilikutumia tu wewe ili kuokoa maisha yangu mwenyewe. Kama unafikiri nilifanya kwa ajili yako, basi ulielewa vibaya. Aisee, haya maneno yanamchoma sana mtaalam, lakini anasema usijali, hata mimi sifanyi hivi kwa ajili yako. Nafanya hivi kwa sababu hii kesi imeniharibia safari yangu niliyokuwa nimeipanga. Kwa hiyo nitahakikisha unaendelea kuwa hai, na kama idea yangu huipendi, basi tafuta idea nyingine. Aisee, yani kiufupi Prince Kim amekataa kukata tamaa. Umeona hiyo? Amekataa kukata tamaa. Anaendelea kupambana kwa ajili ya binti. Na baada ya kutoka huku selo, Prince Kim moja kwa moja anakuja kwa mfalme. Leo mtaalamu anataka kuzungumza na mfalme kitu gani? Ngoja tusikilize, maana watu wanampenda mtu mmoja tokea watoto, lakini hawajui tu kwamba ndio yule yule mtu mmoja. Vipi? Unaendelea vizuri? Yaani hili ni swali la kawaida kati ya mtu na kaka yake, lakini kwa sababu ya siasa linaweza kuonekana kama ni swali baya. Wakati upande wa pili huku binti anasema moyoni kwamba naomba unisamehe sana Prince Kim, najua na kuumiza moyo wako, lakini lazima nifanye hivi ili kukusaidia wewe na pia kumsaidia mfalme. Sitaki mimi niwe njia ya maadui zenu kuweza kuwaumiza nyie. Haya bana, binti anafanya yote haya kwa ajili ya kuwasaidia watu wawili ambao upande wa pili huku wanazungumza. Leo nimetembelea ofisi ya polisi, kitengo cha mahojiano. Nasikia wewe ndio umesaidia kuthibitisha kwamba binti hana hatia, lakini mbona sio kawaida yako kumsaidia shamani mdogo kama huyu? Basi naamini haunifahamu vizuri kabisa mfalme. Mimi nipo tofauti sana na wewe. Mimi nipo tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya kitu kimoja tu ninachokipenda. Napenda kuishi hivyo. Ina maana kwa sababu ya ubinafsi wangu wa kutaka kila kitu, nashindwa kuiona thamani ya kitu kimoja. Ndio unamaanisha hivyo? Kwa sababu wewe ni mfalme wa nchi, lazima tu umenielewa vibaya. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimekuja na ombi moja tu. Mfalme, naomba uniruhusu niondoke na huyu binti. Nakuomba sana mfalme. Siwezi kuruhusu. Aisee, kwa nini hauwezi kuruhusu? Kuwa na shamani utaichafua sifa ya familia ya kifalme. Mimi nina cheo kimoja tu cha uprinsi, sina kitu kingine. Sasa una maana gani nitachafua sifa ya familia ya kifalme? Maana kama ukinipa ruhusa hata cheo cha uprinsi nitakitupilia mbali ili nimpate binti. Nimekataa, nimekataa, nimeshakataa. Nakumbuka nilipokuwa Crown Prince uliniambia kwamba wewe ndio ungekuwa Crown Prince ungemlinda Yeoni kwa njia yoyote ile, hata kama ungepoteza uhai wako. Bado unafikiria hivyo mpaka leo? Maana ukiwa karibu na huyu binti utawezaje kumlinda? Hebu jifikirie upya, ni njia gani unaweza ukatumia ili kuhakikisha yupo salama? Aisee, Prince Kim anaondoka anasema moyoni kwamba nilidhani utaniruhusu kirahisi, lakini naona umefanya moyo kuwa mgumu. Wewe una kila kitu, lakini unaninyima kitu kimoja tu ambacho mimi nakihitaji. Mimi leo nimemkosea sana kaka. Auoni kama leo nimemjeruhi sana kaka? Lakini wewe si ndiye uliyepata jeraha? Sitaki tena kuwapoteza watu wangu wa karibu ninaowapenda, lakini maisha ya kaka hayapo tena salama. Kama ambavyo Walijaribu kumtumia huyu binti kuivunja shingo yangu, watautumia upendo wa kaka kwa huyu shamani ili waweze kuivunja shingo yake, na mwisho wa siku atakayeumia zaidi kuliko wote, Wall, ndiye atakayeumia zaidi ya wote. Haya bana, basi na huu ndio mwisho wa episode ya 19. Tumefika tamati, lakini mpaka hapa tulipofikia inaonekana mfalme anaifahamu baadhi ya mipango ya wale magaidi na amemkatalia Prince Kim sio kwa ubaya, bali kwa ajili ya kumlinda yeye pamoja na binti. Lakini shida ni kwamba Prince Kim anaweza akawa ameelewa vibaya. Maona bana? Basi katika hii hapa sina la ziada, naona sasa hivi niko poa kidogo. Kwa hiyo tukutane tena katika episode ya 20, tuendelee na picha safi hii hapa, The Moon That Embraces the Sun. See you on the next one.